Zitakuwa bayana siri.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jina langu naitwa Maulid Salim Kidebe, Sheikh wa wilaya ya Ubungo. Tuko katika mji wa Tanga na leo tulikuwa kwa shekhe letu Sheikh Muhammad Mwakalua pamoja na shekhe wetu wa mkoa wa Dodoma. Mashallah, tumefanya dua hapa ya kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kuwazuru mabwana hasatan Sheikh Muhammad bin Sheikh Ayub na kuhudhuria shughuli nzuri ambayo jana Sheikh wa mkoa wa Dodoma Sheikh Mustafa alizungumza nasi halaiki ya watu wengi ambao walikuwa katika shughuli ya samai, na akazungumza maneno mazuri sana ambayo Mwenyezi Mungu amlipe malipo mema sana na mengi sana inshallah. Lakini na leo baadaye kutakuwa na samaa, kutakuwa na zafa ambayo itaanza saa 10 kumalizika saa 12. Lakini bila shaka kwamba Sheikh wa mkoa wa Dodoma ni mtu ambaye anafahamika na shughuli zake ni shughuli nzuri, mambo yake ni mambo mazuri, na leo hii ameandaa dua ambayo tumeifanya katika mkoa wetu huu wa Tanga katika nyumba ya Sheikh Muhammad Mwakalua, dua ambayo ni kubwa sana na nzuri sana, akiwa kama mgeni, lakini ameweza kuiandaa. Mwenyezi Mungu ampe kila la kheri yeye pamoja na wazee wake na mashehe zake waliomfundisha. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Na pengine miaka 60 hii ya TAMTA ambapo ni miaka mingi sana, pengine kama mshiriki pia na shehe ambaye umealikwa katika shughuli hizi, pengine unazungumziaje miaka 60 hii?
Kwanza mimi si kwamba nimealikwa tu, mimi ni mwanafunzi wa madarasa hii ya Shamsia na nimekuja nyumbani kwa sababu mimi pia nilikuweko huku, sikusoma nikawa shekhe mkubwa, hiyo alifu nimeipatia huku. Kwa hiyo shughuli hizi ni shughuli muhimu sana, shughuli kubwa sana, shughuli ambazo zina historia kubwa sana. Wamepita mabwana na mabwana, ukizingatia kwamba aliyefungua madarasa hii ni Al-Habib Omar bin Sumait ambaye habari zake hazizungumziki, alikuwa ni bwana mkubwa sana. Kwa ajili hiyo tumekuja kwenye shughuli ambayo ni muhimu sana, na tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuhudhurie katika shughuli hii mpaka kufa kwetu inshallah.
Ndio, Waislamu pengine Waislamu unawaambiaje kuhusiana na shughuli hii, kuiendeleza iwe shughuli pengine kubwa zaidi, iwe shughuli ambayo kila mmoja basi anapoitazama hii shughuli basi aendelee kuvutiwa zaidi na akumbuke kitu?
Kwa wale ambao hawajawahi kufika kwenye shughuli hii ya TAMTA Day, ni waite waje kwenye TAMTA Day kwa sababu pana mambo mengi sana. Siku ni nne, na siku nne hizi kila siku ina tukio lake ambalo ni muhimu sana. Kwanza kuna sura za watu ambazo utakuja kuziona hujawahi kuziona. Lakini pia shughuli hii lengo lake kubwa ni ilmu. Ukija pana maalumati mbalimbali yanayotolewa tangia siku ya kwanza mpaka siku ya mwisho. Kila siku kuna ilmu zinatoka kubwa kubwa sana. Jana tumesoma sana na leo tutasoma sana mchana wote huu, na usiku itakuwa ndo khitamu, lakini pia tutasoma sana. Kwa hiyo Waislamu ambao wako mbali waje katika shughuli hii. Kwanza waje waone watu walivyo, Uislamu ulivyo, namna ambavyo una nguvu, namna ambavyo watu wanaamkia kusoma tangia asubuhi mpaka usiku. Watu waje kwa wingi sana kuja kuona, lakini watajifundisha mambo kama haya yaliyoko huku, haswa Shamsia hapa na kwingineko. Lao sisi tutayapeleka katika mikoa yote katika nchi hii ya Tanzania, amani itakuwa kubwa sana. Hata serikali haitopata tabu sana. Sisi tutakuwa watu wa amani sana. Kwa hiyo nawaita watu waje kwa wingi sana, hima hima, watu waje wasome. Wabillahi tawfiki, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.